Mimi naitwa Hamisi Musa Fakiali, mzaliwa Kiungoni. Nilikuwepo nyumbani nimekaa naangalia TV, muda nikapigiwa simu, "Bana, uko wapi?" Kaambia niko hapa kwenye TV. Basi njoo haraka, kumetokea ajali.
Mida gani hiyo?
Ilikuwa ni mida kama saa 1 kama na nusu hivi. Nikaanza kutoka pale nikakimbia mbio mpaka kunakotokea ile tukio. Kufika nikaikuta Dyna iko katikati ya barabara imefunga. Kufunga ile fuso iko ndani ya mwembe kwenye migomba. Sikupata kwenda mbele kutokana na ile hali niliyokwenda kukuta pale, damu ilikuwa iko nyingi. Mimi ilibidi nifanye msaada kwanza kupiga kituo cha polisi. Nikapiga simu ikawa zipokewi, nikampigia afande Haji Micheweni akapokea, nikampigia afande Ali akapokea, nikampa ile taarifa. Nikamwambia bana, mimi naondoka hapa, nakimbiza majeruhi nilio nao. Kaanza kupakia majeruhi kwenye Town Heights. Nikakimbia hapa kituo cha polisi Micheweni, nikaandika hizi, nikakimbiza hapa. Wengine nikawacha nyuma yangu, wanapakiwa na gari nyingine wanaleta. Pale nimeshuhudia maiti mbili. Maiti ya tatu nimeikuta baada ya kufika nazo hizi, na ya tatu imefariki ndani ya gari niliokuwa nayo.
Na pengine labda inasadikika kuwa na mwendo kasi au nini tatizo?
Siwezi kuelewa mwendo kasi kwa sababu sikufika kabla hazijagonga. Sawa eh? Nimefika kabla au nimefika pale ajali imeshakutokea.
Nakushukuru.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako, tu pamoja kwa ushirikiano nao.
Majina anaitwa Zamakhshar Fatawi Idi, natoka Chambani Matele. Sisi tulikuwepo kwenye gari, ilikuwa tunatoka zetu Chambani Matele, tunaenda zetu Zikri Kiuni. Baada ya kufika pale penekona pale, jina lake sipaji panapoitwa kwa sababu mimi ni mgeni. Sisi tunatokeza huku juu, kuna na gari fuso linatokeza huku. Sisi tunatokeza na wale linatokeza kwa, zikagongana zile gari. Baada ya kugongana sisi ile gari yetu katika yote. Wengine wakafa, wengine wakaumia. Wengine ndio tupo hai wazima.
Na pengine sasa mwendo mliokuwa nao ilikuwaje?
Mwendo wetu sisi ilikuwa mdogo sana. Mdogo sana.
Na pengine sasa licha ya msaada mlipata wapi baada ya kutokea ajali?
Msaada walitokea watu wakaja wakapigia simu gari zikaja pale, tukachukua wale wagonjwa wetu tukawaingiza, maiti wetu tukaingiza, na sisi tukaingia tukaja zetu hapa.
Pengine sasa kwenye gari lenu mwenyewe mlikuwa watu wangapi?
Watu tuliokuwemo kiukweli sijahesabu, lakini kwa kukariri tu tunafika kama watu 25 tuliokuwemo kwenye gari.
Mlikuwa na gari gani?
Dyna.
Dyna.
Pole.
Sisi mwendo wetu ulikuwa ni mdogo mdogo, dereva wetu alikuwa aenda mwendo mdogo mdogo sana, kwa sababu dereva wetu ni mtu mzima, tena si mtu rafu hata kidogo. Yeye alikuwa akipigiwa simu basi gari yake sungo, akasikiliza simu mpaka ikamaliza, wakamaliziana, alafu ndio aingia barabarani aendeshe. Kitu kaja zetu tulipofika hapo njiani hapo ikatokea gari, hiyo gari nafikiri ndio ilikuwa ikienda mwendo mkubwa, nikaona mimi kisha tugonga tu,
Gari gani?
hata sikuijua hiyo gari wenyewe, nikuja kuona ishatugonga. Kaji sisi niko chini barabarani. Katokea kwa mlangoni pale. Sasa mimi nilikuwa iko mbele. Dereva huyu mimi nilikuwa nipo hapa, mwenzangu mmoja yuko huko kwenye mlango.
Na mligongwa kwa nyuma?
Tulikuwa kwa mbele. Gari ilikuwa tokea mbele yetu.
Na pengine sasa kuna watu walioumia sana eh?
Kuna watu nasikia hivi sasa, kuna wengine wote ndio walikuwemo, na kuna wengine washakufa. Nasikia kama watu, kule nasikia kama ni watu wawili waliokushakufa. Hapa nasikia kama watu watatu.
Na pengine sasa ilivyokuwa ikitokea hivyo, namna gani mlivyopata msaada kwa pale?
Wapo walikuja wenyeji tu wengi ndio wakazongea pale, wakaweza kuwanyanyua nyanyua wale, lakini sasa wakati huo baada ya kushaanguka pale, sisi wengine tukajikuta kama ndio tutaweza alau kusimama, mimi niliondoka, nilikwenda kama kule. Sasa nikapiga simu. Sasa kwa wale pale watu wazongea pale washughulikia wale watu pale, sikujua nini kinachoendelea. Mimi nilikaa mbali kwa sababu wale wengine nikasikia wengine washakufa, wengine sasa nikaona nataka kuwatazama, mimi siwezi.
Na pengine mlikuwa na safari ya kutoka wapi kwenda wapi?
Ilikuwa safari ya kutoka Chambani kwenda Kiuyu cha Mbuyuni hapo.
Kufanya nini?
Kulikuwa na shughuli ya dhikiri, mara zote huwa twenda siku ya kama leo, mwezi kama leo, mwezi 27.
Pole sana.
Inshallah.
Asante. Nashukuru.
Asante.
Tukazungumze na.